Ndogo, ndugu washiriki wote wa mafunzo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo tukiwa wazima salama salimini. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika kwa wingi. Nilikuwa na hesabu hapa, nilikuwa nawatazama, lakini naona mahudhurio yako vizuri. Nawapongeza sana, lakini nawapongeza kwa kushiriki mafunzo haya. Naona mmekuwa mmepata, lakini laptop nikizihesabu hapo ni nyingi, lakini naamini mmefunzwa, mmeelewa na mko tayari kwa ajili ya kutekeleza jambo hili muhimu sana kwa wafanyabiashara wetu, lakini muhimu kwa nchi. Napenda tu kuwakumbusha katika historia ya kuwahudumia wafanyabiashara wadogo nchini, serikali imedhamiria kwa dhati kusaidia kundi hili. Ndio maana imeandaa mwongozo na mfumo mahususi wa kuwatambua, kuwasajili na kuwapa vitambulisho hawa wafanyabiashara, makundi yote hayo ambayo yametajwa hapo nyuma. Kusema bodaboda, waendesha bajaji, babuta. Lakini ndugu yangu pale mratibu anasema ameanza kutaja babalishe. Hivi babalishe na mamalishe naye anatangulia kutaja? Eti jamani, babalishe mamalishe naye anatangulia kutaja? Mamalishe umekwama ndugu yangu, unaanza kutaja babalishe.
Umefuata alphabetically.
Mamalishe anatangulia ndio anafuata babalishe. Unaona wamachinga na hao watu wengine. Lakini mfumo huu una umuhimu wake katika kulisaidia kundi hili kujikwamua kiuchumi na kuwawezesha kupata mikopo yenye riba nafuu na kuunganishwa na huduma zingine mbalimbali za kifedha. Mfumo huu wa wafanyabiashara ndogo ndogo ni msaada mkubwa kwa serikali, biashara wenyewe, kwa kuwa watakuwa wametambuliwa na wana anwani maalum na mahala wanapopatikana. Utarahisisha kuwatengea maeneo maalum, wataunganishwa na mifumo na taasisi mbalimbali ya serikali kama ambavyo ameeleza, wataunganishwa na hiyo GPG, TRA, NIDA, mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini na taasisi mbalimbali za kifedha. Na takwimu zao zitawezesha kujulikana na wataweza kulipia huduma mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma kama vile huduma za afya na kupewa kipaumbele cha kwanza kupata maeneo ya biashara kwenye miundombinu ya masoko ambayo serikali iko inajenga na mengine yameshajengwa, lakini mengine yako kwenye mpango wa kujengwa. Kuunga jitihada na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ninyi wawezeshaji mlioaminiwa na kupewa dhamana hii kubwa muhimu kwa niaba ya waajiri wenu. Manake hapa tuseme ukweli, yani wamefikiwa nyinyi kwanza. Hata sisi wakati mimi ukiniuliza mfumo mimi sijui hata chochote kinachoendelea. Kwa hiyo wameanzishwa hawa waliokuwa wanawatrain hapa, wao ndio walikuwa wa kwanza kuelezwa, lakini wa pili kuelezwa ni nyinyi. Kwa hiyo ninyi mmeaminiwa na kupewa dhamana hii kubwa ya kupata kufahamu huu mfumo ili uweze kutusaidia. Sasa kwa mafunzo ambayo mmeyapata hapa, naomba sana mkatekeleze kama inavyopaswa kutekelezwa. Mkoa utafuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa mfumo wa wafanyabiashara ndogo kwa lengo la kuhakikisha kuwa hakuna anayeachwa na mfumo au kupata changamoto yoyote ile. Ndugu zangu, agenda ya kulisaidia kundi hili ni agenda ya kitaifa. Hivyo tukafanye kazi kama tulivyoelekezwa na wawezeshaji wetu wa mafunzo ambao walikuwa wakiwafundisha. Maana yake ni kwamba tuweze kuwasaidia kwanza ni kuweka mazingira mazuri kwa watu kujiajiri, kutengeneza ajira kwa watu wengine, lakini kuendelea kuweka mazingira kuvutia, ku attract investment, ili investors wakija kwenye maeneo yetu basi waweze kufanya biashara zao, lakini kuweza kuajiri watu wetu. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana na ni eneo liko ambalo liko very sensitive. Mnatakiwa kulisimamia ipasavyo na kufuata miongozo, kwa sababu wale wawezeshaji wenu bado wapo. Wakati wa utekelezaji kule, ikionekana kuna changamoto yoyote ile, basi muimarishe mawasiliano kwa karibu ili kusudi muweze kutekeleza kama ambavyo inapaswa. Washiriki, ni matarajio yangu kuwa mmefundishwa na mmeelewa na mko tayari kwenda kutekeleza zoezi la utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye maeneo yenu. Nimeambiwa mtaanza kufanya hilo zoezi tarehe ngapi? 19.
19. Aidha, mimi nisema kwamba mafunzo haya yamefungwa, lakini kabla hamjafunga, kwa sababu wizara husika bado haijapitia kwa hawa wakuu wa taasisi. Unajua kuna wakati mwingine wanaweza wasilipe kipaumbele wala wasilipe uzito jambo hili, wakaona kwamba liko tu very light. Mimi niwaombe kwa nyinyi, kwa sababu nyinyi mmekuja kupata mafunzo, na mimi nitakuwa na kikao nao baadaye usiku saa 3, nitakuwa na kikao na wakurugenzi wote kupitia conference. Nitawaelekeza kwamba hili jambo tayari watu wenu wameshafundishwa. Kwa hiyo nyinyi muende mkawaambie, hata kama tunarudi kinyume kinyume, mkawaeleze. Mkishawaeleza manake wape kipaumbele. Kwa hiyo manake kwenye vikao vyao vyenu kule vya halmashauri vianze kuingia. Wakurugenzi waelewe, waingize kwenye kamati zao zile, sijui kamati ya fedha na mipango na vitu kama hivyo, ili sasa utekelezaji uanze, kwa sababu ni jambo hili lina interest kubwa ya nchi na interest kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa mkiwa mnatekeleza hapo, wengine kama wameachwa hivi itakuwa ni changamoto. Wakati wa utekelezaji kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, narudia tena, tuimarishe mawasiliano, iwe ni changamoto ya kimfumo au changamoto ya mapokeo, ili sasa kila mmoja aweze kutake role ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa na jambo hili linafikia. Kila la heri katika kutekeleza hili jukumu zito la kitaifa. Na niseme tu kwamba mafunzo yamefungwa kwa leo. Mafunzo yatakuwa yakiendelea, tukiwa mnaendelea kufanya training kule, basi mafunzo yatakuwa yakiendelea kwa kadri ambavyo inahitajika. Niwatakie safari njema na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Ndugu Katibu Tawala, tumekuwa na kikao kushirikisha maafisa maendeleo ya jamii, maafisa biashara pamoja na maafisa TEHAMA wa halmashauri zetu tano, tukiwa na idadi ya watu 15, kwa maana kwamba watu watatu wa washiriki watatu kwa kila halmashauri. Lengo la mafunzo haya, ndugu Katibu Tawala, ilikuwa ni kuwajengea uwezo washiriki hawa namna ya kutumia mfumo huu wa kuwatambua lakini pia kuwasajili wafanyabiashara wa huduma biashara ndogo ndogo. Na wafanyabiashara hawa wamelengwa katika makundi makuu matatu, wakiwa kundi la kwanza ni waendesha bodaboda pamoja na bajaji, lakini kundi la pili ni babalishe na mamalishe, na kundi la tatu ni wamachinga. Mfumo huu, ndugu Katibu Tawala, umejengwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mfumo ambao tumezoea kuita kama web based, ambapo washiriki hawa sasa wataenda kuwajengea uwezo watumiaji wengine, kwa sababu wale wafanyabiashara wako katika ngazi za chini kabisa kule kwenye vijiji, vitongoji na kata. Kwa hiyo watawajengea pia uwezo wale watumiaji wengine, kwa maana kwamba maafisa maendeleo kwa ngazi ya kata, lakini pia na watendaji wa kata na vijiji, ili kuweza kurahisisha hili zoezi la kuwasajili hawa wafanyabiashara ndogo ndogo. Lakini lengo kubwa ikiwa ni kwamba sasa wanaenda kutambulika rasmi. Kumekuwa na changamoto pia ya kupata takwimu zao kwamba tuna wafanyabiashara wadogo idadi yao ni ngapi kwa halmashauri zetu, kwa level ya mkoa, lakini pia hata kwa ngazi ya taifa. Kumekuwa na takwimu tofauti tofauti. Kwa hiyo mfumo huu utaweza kusaidia pia kupata takwimu halisi kama serikali, ili kuangalia namna pia ya kuweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, na lengo pia ikiwa ni kuwajengea uwezo pia kiuchumi, kuwapa fursa za kifedha, kwa maana kwamba sasa wataweza kupata pia fursa pia hata ya kupata mikopo. Na katika mfumo huu sasa, ukiuangalia jinsi ulivyojengwa, umeunganishwa na mifumo mingine miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa vitambulisho vya taifa, ambapo sasa taarifa za hawa wafanyabiashara zinachukuliwa kule kwenye kanzi data ya NIDA, na hivyo basi wanaosajiliwa tunategemea kwamba ni watu ambao taarifa zao pia zinatambulika. Lakini pia mfumo huu umeunganishwa Na mfumo wa malipo wa GPG, ambapo sasa watumiaji wa mfumo huu, kwa maana kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo watapaswa kuchangia gharama za kile kitambulisho na gharama yake ni shilingi 20,000. Sasa ili waweze kulipa wanatakiwa kulipa kupitia ankari namba au tumezoea kuita control number, maana kwamba mfumo wenyewe utakuwa unaweza kutengeneza zile control number na watumiaji wanaweza kulipa katika maeneo yao. Lakini pia katika mfumo huu umeunganishwa pia na tumezoea kuita application, zile simu janja, kwamba mtumiaji sasa, hawa watumiaji ambao wamejengewa uwezo leo wataweza pia kutumia kwa njia ya simu. Mtumiaji anaweza akaingia tu kama kwenye zile Play Store au App Store akadownload application na akaweza kufanya usajili wa hawa wafanyabiashara wadogo. Ndugu katibu tawala, pamoja na faida zote ambazo washiriki wameelezwa katika mfumo huu, lakini pia ni jambo la kitaifa ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameweka msisitizo kwamba lazima liweze kufanyika, na ili liweze kufanyika basi lazima tuweze kushirikiana na washiriki. Tangu tumeanza wameonyesha ushirikiano mkubwa, wameweza kuuliza maswali. Tulikuwa na mjadala mzuri ambao pia umeibua maswali ambayo pia tulikuwa tunaweza kuyapatia majawabu, na yale ambayo hatukuweza kuyapatia majawabu basi tunaendelea na tutaendelea kushirikiana na wenzetu na hasa kwa ngazi ya wizara ili kuhakikisha hili jambo linaweza kutekelezwa kwa ufanisi.